Arrest watu. Ndio nilikuwa nasema hawa watu wamezoea watu kama kina Sifuna tunakujanga hivi. Alafu anajichocha ati ataenda Haiti. Eh? Huko kina barbecue hawakuji kama Sifuna.
Akina barbecue hawakuji hivyo, eh.
Boss, unajua, let me just tell you the truth. Yani tulikuwa tunafanyiwa madharau na injustice mpaka watu wetu wenyewe. Watu wetu supporters walikuwa wanasema nyinyi watu ni wajinga, tutafutieni bunduki hata sisi. Because how do you defend yourself? Mse amekuja kwa nyumba, anavuruta mavijana kutoka kwa nyumba, wanapigwa Nyalenda. Uliona? Wanavunja mlango ya mtu, mtu ajaenda maandamano, wamekuja kwenu.
They've come to your house.
In the house.
Eh, wacha wapeleke hiyo kiherehere huko Haiti. Wacha wapeleke hiyo kiherehere. Msee anaamka unasikia IG of police akiongea ati we will be deploying at 5 a.m.
Hata hawatatoka kwa airport.
We will crush you. Bana, hakuna mtu nachukia kama Koome by the way. Yeye na Kindiki. Hao watu wawili. Mimi nawaambia hiyo power imeingia kwa akili za watu.
Yeah.
I'm telling you, jamaa akiongea kama huyo.